Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, zifuatazo sasa ni habari za saa. Mimi ni Sara Bakalalwa, karibu. Mtazamaji, unapata mbashara kupitia akaunti zetu za Facebook pamoja na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Mkoa wa Mtwara umefanikiwa kupunguza watoto wenye utapiamlo mkali na hivyo kuokoa zaidi ya shilingi milioni 100, huku manispaa ya Mtwara Mikindani ikishika nafasi ya kwanza katika utekelezaji wa afua hiyo za lishe.
Tumebainisha kwamba kwa kupungua kwa watoto wenye utapiamlo mkali kumeweza kuokoa milioni 140 kwa mwaka wa fedha 2023 na 24. Asilimia ya utoaji wa fedha imeweza kuongezeka, lakini pia hata kiasi cha fedha kilichotolewa kwa kila mtoto kimeweza kuongezeka kutoka 1176 mpaka 2176.
Lengo nachotaka kufikiri kusema hapa, pamoja na kufanya vizuri, sasa twende kwa malengo ya mbele zaidi ya sasa. Okay, tumefanya vizuri, nataka tufanye vizuri zaidi, twende kwenye kijani ya 100. Yani kijani excellent, tumepata kijani very good, congratulations. Sasa twende kwenye kijani ya 100 au zaidi. Naamini tunaweza.
Wanawake wajasiriamali wanaomiliki viwanda vidogo vya kuzalisha bidhaa za nguo, vyakula na bidhaa za ngozi mkoa wa Arusha wameiomba serikali watafutie masoko ya uhakika, huku naibu spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mheshimiwa Mgeni Hassan akiwataka kuondoa uoga na kudhibiti katika kudhubutu katika kutafuta fursa za kiuchumi, fursa zaidi ili waendelee kukua kiuchumi.
Nampata mara moja. Inatusaidia. Mimi pamoja kwamba nina kiwanda, lakini mtaalamu wa kilimo namhitaji kwa kuku wangu, labda kwa mbwa. Ukipiga siku hizi simu TANESCO umeme umekatika, wanakujibu na wanakuja saa hiyo hiyo. Tufikie hatua hata sisi kwenye hizi elimu za ufundi ziwe namna hiyo, mtu akitaka mtu wa fani fulani ampate mara moja.
Nao waje, tutasema mengi baada ya kuwasikiliza, kuhamasisha wengine wengi wajiunge. Sisi tumejiunga, tusikae peke yetu kimya. We tayari umeshafunguka, umepata uelewa mpana. Je, unataka ubaki nayo fursa hiyo na elimu hiyo peke yako? Tunatamani tusikie wanawake zaidi ya milioni 25 na zaidi wote waweze kujiunga na
Lakini kwenye mipaka tuna majirani wengi. Sisi tukianza kuzalisha hatutolimaliza soko la Afrika Mashariki wala la Mujibu wa takwimu za kimataifa, sisi bado Tanzania tuko chini. Sasa ningewaomba kina mama wenzangu, kwanza suala la kwamba nyinyi ambao mko wakubwa, endeleeni kuwa wakubwa, lakini mkue zaidi, lakini pia mwasaidie hao ambao walio wa chini.
Na taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR kwa kushirikiana na wadau wa afya kutoka ndani na kusini mwa jangwa la Sahara wamezindua mradi wa utafiti unaolenga kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu kwa watoto walio chini ya miaka 10.
Utaenda kuboresha matibabu katika ugonjwa huu wa TB kwa hasa lile group la watoto. Kama mnavyoona hayo maelekezo miaka chini ya miaka 10. Lakini kubwa tunachotambua, tunatamani sana huu utafiti uje vizuri, utoe majibu sahihi.
Na kwa sababu tunaamini utapunguza vifo, utaongeza kasi, hata hamasa ya kutibu TB kwa watoto ambao ni kundi ambalo limekuwa vifo vingi vikitokea kwenye hilo kundi.
Wale ambao wamepata maambukizi ya kifua kikuu na hawajapata tiba, wanapokohoa wanaambukiza, na wanapoambukiza, iwe ni mkubwa, kama ni kwenye familia ina watoto, basi watoto watapata.
Bado watoto wanaendelea kufariki kwa huu ugonjwa ambao tayari kwa kiasi kubwa tumepiga hatua kwenye jinsi ya kutibu hao wagonjwa, na kama muda mfupi ambao ulipita tulitoa pia taarifa ya utafiti mwingine ambao NIMR ilikuwa umeufanya kufupisha hata ule muda wa matibabu ya TB.
Mtazamaji, mwisho wa habari za kwa sasa, kipindi cha watoto wetu kitakujia hivi punde.